Ni aibu kubwa. Hili tatizo linatuhusisha watu wote wote kwa ujumla, jamii nzima ya mkoa. Nahusisha watu wa afya, nahusisha watu wa elimu. Kuna watu wa elimu hapa? Sasa nyie mtusaidie kwenye hili. Naanza na nyie. Afisa elimu mkoa, nataka uwasiliane na maafisa elimu wa wilaya zote, na wakuu wa wilaya bahati nzuri mko hapa, na wakurugenzi. Wasiliana na maafisa elimu, wawasiliane na wakuu wa shule zote. Nahitaji kupata ripoti ya kila shule, ni watoto wangapi dropouts wa kike, na wakuu wa shule watoe takwimu au watoto wa kike dropouts ni wangapi ambao walidrop, waliacha shule kwa tatizo la ujauzito. Wakuu wa wilaya, naomba hizi salamu wapelekee wakuu wa wilaya wenzenu. Wakurugenzi, wale wakurugenzi wenzenu ambao wapo shule zote, afisa elimu nendeni mpaka kwa afisa elimu kata, na nipate ripoti ya hao watoto walio drop out, hao wahusika, kesi zao zilichukuliwa hatua gani na zilifika wapi. Nahitaji hizo ripoti zote. Lipo tatizo kubwa ambalo ni lazima tuliaddress. Watoto wanapata ujauzito wakiwa mashuleni, alafu hakuna chochote kinachotokea, kesi zinaishia hewani. Lakini pia tupate taarifa tena, afisa elimu, ni watoto wangapi waliacha shule kwa kwenda kuolewa, kwa sababu wako wazazi wameachisha watoto shule na kwenda kuwaoza. Na napenda taarifa hizi zi trickle down mpaka kwenye kata huko, na tujue watoto walioachisha shule, you have to go deep, waliolewa na nani au wote waliooa. Nataka tupate taarifa. Tutaanzia hapa. Lakini pia kuna watu wameajiri watoto wadogo. Kuna watu wameajiri watoto wadogo. Nataka utumie vyombo vyako, TAKUKURU msaidie, mpite kwenye mabaa, kwenye sehemu za starehe kote, kwa sababu kuna maeneo nasikia na nimeambiwa jana, nimeanza kupata taarifa, kuna watu wameajiri watoto wa miaka 14, kuna watu wameajiri watoto wa miaka 13 kwenye sehemu za starehe kote huku, tupate taarifa ili serikali iweze kuchukua hatua. Haiwezekani mkoa wetu tuanze tuongoze kwa vitu vya ovyo ovyo. Vitu vya ovyo ovyo we can't, hatuwezi kukaa kimya. Ni lazima tuchukue stand measures, na nawaomba ndugu zangu wote tupande boti moja kwenye hii vita. Ambaye hata panda boti letu tutakalopanda sisi, sitaki kusema, lakini mimi nawaomba tu wote tupande boti moja. Unapita mitaani unakuta watoto wamebeba ndizi, watoto wamebeba maparachichi, watoto wa umri wa kwenda shule, watoto wa miaka 7, watoto wa miaka 8, watoto wa miaka 9, miaka 10. Ni lazima tuzuie hili swala. Kuna wazazi wanawaambia watoto wao wafeli shule, wasiperform vizuri, na hao lazima tudili nao. Mtoto ukishamzaa huyo ni wa serikali, anatakiwa apate haki ya elimu, haki ya afya na haki zingine zote za kikatiba. I'm very serious on hii. Very, very serious.